That is reusing, reducing and recycling.
Kwingineko, shirika la kijamii la Search for Common Ground limezindua mradi wa wanawake imara ili kukabiliana na itikadi kali miongoni mwa vijana katika kaunti ya Kwale. Mradi huo unaofadhiliwa na serikali ya nchi ya Canada unatekelezwa kwa muda wa miaka 2 kupitia ushirikiano na shirika la Youth and Women for Peace and Sustainable Development. Wakiwa wasimamizi wa mradi huo, wamesema kuwa wanalenga viongozi wanawake wa serikali walio katika kitengo tofauti na vitengo tofauti kiusalama na vilevile taasisi za idara ya mahakama. Maafisa hao kutoka idara ya magereza na taasisi za huduma za urekebishaji tabia ya kaunti hiyo wametaja hatua hiyo ya kuwahusisha wanawake katika kudhibiti itikadi kwa vijana kama njia mojawapo ya kuzuia visa vya kigaidi.
Tutashirikisha wanawake katika state security na judiciary, na pia tutakuwa na initiatives za community ambayo zitakuja kushikanisha community na state security, lakini our main target is the state security and judiciary institutions to empower them ndo waweze kuchukua nafasi katika kuchukua uongozi katika nafasi zao ili waweze kupunguza violent extremism.
Na hii skills ambao tutapewa na this organization itatusaidia sana, kwa sababu kama sisi tunaosimamia gereza, gereza ni pahali ambapo tunapata hii vituko kabisa, na hii mambo ya extremism iko katika magereza yetu, na tunaweza jaribu kuimpact skills, kuzuia hawa wafungwa, kurehabilitate hawa wafungwa ili wakitoka wawache wazuie watoto wao kuingia katika this violent.
Right now it's the men taking hizo leadership roles, na tunataka kuwa empower wao kwa sababu wao they are the key preventers of violent extremism, na wao ndio wanasikika na wao ndio chanzo kubwa ya kuleta changes katika community yetu.
Vijana wetu wamejiingiza katika hizo mambo ya terrorism and other criminal elements, especially on part of our coastal area, especially Kwale. Kwa hivyo kupatia mama uwezo katika wale wako katika uongozi utasaidia sana kupunguza.